Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea katika tafsiri ya Surat Lukmaan juzu ya 21, na aya ya mwisho tulipofikia ni katika nasaha za mwisho za Luqman al-Hakim katika aya 19. Kwa hivyo leo tunaingia katika aya 20 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batinah wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilm wala huda wala kitabin munir. Alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batinah wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Naam, aya hii inaanza kwa kauli alam tarau, kwani hamuoni? Wanaambiwa watu wote watanabah ni yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoumba na rehma zake juu ya viumbe vyake. Namna gani Mwenyezi Mungu anasema alam tarau, hamuoni, anna Allah, ya kwamba Allah sakhara lakum, anaambia binadamu, anafahamisha rehma zake Mwenyezi Mungu, sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardh, Mwenyezi Mungu amevifanya vilivyokuwemo katika mbingu na katika ardhi vikutumikieni nyinyi, vikuhudumieni nyinyi. Na hii ndiyo maana kauli ya sakhara. Sakhara bimaana taskhir, kuvidhalilisha vitu hivi. Limetumika pia neno sakhara wa dhallal, wa dhallalna, kwa wanyama sema katika sura Yasin, wadhallalna lahum, wadhallalna lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun, na tumewadhalilisha kwa ajili yao binadamu, katika wanakula na wengine wanavipanda, wengine au sio? Na hii neno sakhara tukitazama maana yake nini? Atadhlil hina bimaana taskhir. Allah katoa amri kwa kila kiumbe kimhudumie binadamu. Na tukitizama pia katika surati Ibrahim aya 32 yanasema hayo hayo, aya 32. Naam, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Ameziumba mbingu na ardhi, wa anzala minas samai maa, akateremsha kutoka mbinguni mvua, maji. Fa akhraja bihi, kutokana na mvua hii ametoa minathamarati, katika matunda, rizqan lakum, iwe ni riziki kwenu nyinyi. Wasakhara lakum alfulka, subhanallah, na amevifanya vikutumikieni nyinyi majahazi. Leo bahari, binadamu anapanda juu chombo chake anavuka kutoka nchi kwenda nchi. Sakhara lakum alfulka litajriya fil bahri, ili pate kwenda kwenye bahari. Biamrihi, haya yote yanakuja kwa amri yake Allah. Wasakhara lakum al-anhar, pia amefanya mito pia kutumikieni. Miji mingapi inaneemeka kwa sababu ya mito iliyokuwemo? Ukitazama mito mikubwa mikubwa Amazon na Nile na Mississippi na wapi na wapi mikubwa, mamilioni kwa mamilioni watu wanafaidika ndani na wanasafiri katika mito hii. Ukisikia mito mikubwa sana ni Nile, Amazon, Mississippi, sio?
Mirefu na mikubwa kama bahari, na wache mito midogo midogo katika kila nchi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu amejalia hii kwa sababu ya neema taskhir, amevidhalilisha binadamu apate kufaidika na vitu hivi. Wasakhara lakum ash-shamsa wal qamar daibain, na kaifanya jua na mwezi kwa manufaa kwenu daima dawam, daima dawam. Wasakhara lakum al-laila wan nahar, pia ameufanya usiku na mchana uwe nini manufaa kwenu nyinyi. Ikhtilafu al-laili wan nahari la ayat, ni aya kwa wenye akili. Aya 32 na 33 zinatufahamisha Mwenyezi Mungu namna gani amevifanya vitu visiokuwa binadamu vimhudumie binadamu. Wa atakum min kulli ma saltumu, na amekupeni kila mlichokiomba katika neema zake. Wa in taudu ni'matallahi la tuhsuha, hisabuni neema za Mwenyezi Mungu, hamwezi kudhibiti na kuzijua idadi yake. Lakini binadamu, innal insana la dhalumun kaffar, ni dhalim na kafir, kazi yake kupinga na kukataa, anazikufuru neema zote hizi. Sasa kwa hivyo tukirudi katika aya yetu, aya 20, alam tarau, hamuoni, anna Allaha, ya kwamba Allah sakhara lakum, amevifanya vikuhudumieni nyie, ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Kabla kuendelea, tunatizama eneo taskhir, na kama tulivyoona katika sura Ibrahim sasa hivi na sura Lukmaan, taskhir bimaana nini? Kuna kitu taskhir na kuna kitu ikhtiyar, kuchagua. Katika viumbe vyote Mwenyezi Mungu ameviuliza vyote hivi, mnataka mfanye mambo kwa mujibu mnavyotaka nyinyi au mnataka muamrishwe ili Mwenyezi Mungu aamrishe? Kwa sababu kuna dhamana na kubeba. Inna aradna al-amanata ala samawati wal jibali wal ard, tumewaelekea, tumewapea, tumewafungulia, tumewafahamisha haya mbingu, ardhi, majabali. Je, mko tayari kubeba amana? Aradna alayhim, tumewaonesha hizi jukumu, mko tayari kubeba? Fa abaina an yahmilnaha, vikakataa vyote, an yahmilnaha wa ashfaqna minha, kaona ngumu, hatuwezi. Lakini wahamalaha al-insan, binadamu kabeba dhamana yote, amana yote ataibeba yeye. Mwenyezi Mungu akasema innahu kana dhaluman jahula, kaidhulumu nafsi yake kwa kutokujua, alikuwa jahil kwa kutokujua ukubwa na uzito amana aliyobeba, ikawa wengi wanakufuru. Subhanallah. Hivi kuhusu nini? Kuhusu taskhir na ikhtiyar. Kwa hivyo watu wengi husema kwamba nini, vitu vyote vimesema la, sisi hatutaki. Vitu vimelazimishwa kwamba vimtii binadamu, sio? Lakini binadamu peke yake kwa kupewa akili akaambiwa akae katika ardhi, litamkini fil ardh, apate kuiendesha ardhi kwa manufaa. Lakini katika masala ya kwamba binadamu kubeba amana hii akashindwa kuitekeleza kama ilivyo, hajatumia akili kama alivyotumia vitu vyote vingine. Ukisoma katika sura Fussilat aya zinasema nini? Zinasema baada ya kusha kuumba siku nne ardhi na siku mbili tena, alafu siku mbili thumma stawa ila samaa fasawahunna sab'a samawat, sio eh? Baadaye kisha faqala laha, akaiambia mbingu, walil ardhi, na ardhi, itia tawan au karha, njoni kwa nguvu au kwa khiari. Qalata, mbingu na ardhi nasema ataina taiin, tunakuja kwa taa, tuko tayari kwa tuamrishe kila jambo. Haya, wewe jua chomoza, wape mwangaza. Wewe mwezi njoo usiku, wape mwangaza usiku, na wape wapate kujua siku na hesabu. Ikawa kila kitu kimekubali kutekeleza vile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Tayib, vitu vingine vimeulizwa, vijaulizwa, vimeulizwa. Qalat ataina ta'in, mtakuja tauan au karha, kasema ta'in. Ukitizama walivyosema inna aradna al-amana, tumeonesha amana na tukawapa, tukawaelezea, je, mtabeba amana ala samawati wal jibali wal ardh, mbingu na jabali na ardhi, mtabeba? Kasema faabaina, wote vimekataa kubeba. Faabaina an yahmilnaha, Waashfaqna minha, kaonea huruma, hatuwezi kubeba vitu hivi, tutakuja kushindwa. Kile kwamba wao walivyoambiwa wamechagua ikhtaru an la yakhtaru, wamechagua kwa wasichague, ile kwamba nini, tutabeba amana aliyebeba. Alafu nyinyi binadamu hivi, basi tunabeba, tuko tayari bwana, jukumu hilo tutaliweza sisi. Wahamala lisan. Kwa hivyo kwa mujibu wa baadhi ya maulama na Sheikh Sharawi yupo katika jambo hili kwamba akasema na kila kitu kimeulizwa amana, kila kimoja kimoja, kila kitu kimeulizwa. Na hii amana nini maana yake? Na ardha al-amana, al-amanatu hiya kitu gani? Kullama aujabahu Allahu ala ibadihi, kila alichowajibisha kifanyeni hiki na hiki waja wake wote, min amr wa nahi, maamrisho, makatazo, halali, haramu na kila kitu, na kama alivyokuja na katika mitume kubainisha katika vitabu vyao, Mwenyezi Mungu anayotaka yote ni amana, sio? Na binadamu kabeba amana hii, wako waliotekeleza na wengi wao wamekataa. Walivyokataa vyote, mbingu, ardhi na vinginevyo vilivyokataa, khaufan min adami alwafaa, kwa kuogopa kwamba wasije wakatekeleza. Binadamu hajafikiria. Kwa hivyo kwa ufupi, alkaunu kulluhu khuyir, kaun, kila kilichomo katika ulimwengu kimeulizwa, kimekhiarishwa, mtabeba hamtaki. Naam. Kwa hivyo alinsan peke yake ikhtara, amechagua an yakuna mukhtara, awe ndio aliyechagua anavyotaka. Mukhtara, ikhtara alinsanu an yakuna mukhtaran, amechagua binadamu kwa awe ni mwenye khiari, nipe mimi amana. Kwa hivyo kapewa amana, kwa hivyo kachagua huyu afanye na huyu mwingine asema asifanye. Jua linakataa, kuna siku yote jua limesema siji, sishuki. Kwa kila aliyekuwa anamkanusha Mwenyezi Mungu na kukaa kuabudu visivyostahili kuabudu. Hakuna siku moja jua akasema leo nitawapa hawa tu wenye kumtii Mwenyezi Mungu, wengine siwapi. Mwezi akasema leo siwachomokezei hawa, nachomokezea au sio? Mvua akasema siwaonyeshee mashamba yao, tuonyeshee hawa wanaoabudu. Hakuna, kwa sababu hawa wamshapewa amri, mnataka hivi au hivi, la ataina taiin, tuko katika taa yako ya Rab, tupe amri. Kwa hivyo jua chomoza saa fulani, zama saa fulani, yatekeleza amri kama Mwenyezi Mungu anakutaka kila kitu, si mvua, si mimea, si bahari, si samaki, si wanyama, kila kitu, wanyama, kila kitu. Mwenyezi Mungu alipofanya hivi kwa kutaka kumtukuza binadamu, ndio akasema laqad karramna bani adam, tumemkirimu. Kukirimiwa kwake kwa kupewa akili, kupewa umbo zuri, kupewa kwamba ikhtiara, akachagua afanye anavyotaka, wala haulizwi. Kuulizwa kesho, atapoulizwa itakuwa ni kesho, si leo. Kwa hivyo hapa binadamu kwa kuwa amedhalilishiwa kila kitu, akataka kupindukia mipaka. Leo binadamu anafuga ndege mfano, anamkamata ndege anamtia katika kijumba chake kidogo, akimfungia hajampa uhuru, kwa sababu kapewa nguvu za kufanya anavyotaka, na wale wamedhalilishwa wanatekeleza kile walichopewa. Kamzuia ndege katika jela, ndio inafaa hivyo? Kama kweli wewe una dhamana yako umepewa kwa mujibu wa tekeleza hichi, usiwatese viumbe vingine. Kama kweli yule kiumbe anakutaka wewe, mfungulie basi mlango, halafu mwachie. Kama taruka atakwenda zake, ndio anamfunga, hataki kukaa jela, hataki kustarehe mwenyewe. Unaweza ukamwekea chumba kizuri, ukamwekea mapambo mazuri mazuri, ukamwekea vyakula vya kila aina, na still ukifungua mlango huyo karuka kakimbia. Na mwingine kama njiwa uliomtesa siku za mwanzo akashazoea pale, ukamfungulia akaruka, kisha akarudi akakaa, maanake mimi nataka kukaa chini yako niwe nakuhudumia. Huyu kakubali mwenyewe. Kwa hivyo wengine wakatika rai kwamba kila anachokifungwa mnyama, kwa hivyo inakuwa anamtesa, na kuna suala kesho. Na yule ambaye karidhika mwenyewe kukaa, hata ukimwachia huru anakwenda kisha anarudi anapotaka. Leo kuku ukimwachia anarudi, sio? Mwenyezi Mungu kamjalia kwamba nini, binadamu anahitajia, kwa hivyo nao achie huru. Kadhalika njiwa na baadhi ya na wengine ukimfungua kisha kimbia. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba viumbe. Na neno hili sakhara, kama tulivyosema, kuna neno jingine katika sura Zukhruf, sukhriya.
Mwenyezi Mungu amemjalia huyu tajiri, huyu maskini, huyu hivi, huyu ili ni liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili kila mmoja amtegemee mwenziwe katika maisha. Kuna neno sukhriya na kuna sikhriya. Sakhara hadha an yakuna ghani, amemjalia huyu awe tajiri na huyu awe maskini, ili matajiri amta maskini, kamjalia huyu awe hivi na huyu hivi, ili huyu amhitajie huyu, na kila mmoja amhitajie mwenziwe kwa mujibu wa nini? Wa maisha wanayoishi katika dunia. Kuna neno sukhriya na kuna neno sikhriya, kufanya maskhara na stihzai, eh? Na kama ilivyokuja katika sura ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, eh? Sifanyeni maskhara, asa an yakunu khaira minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakuna khaira minhun.